Nitumie fursa hii kukueleza Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Simiyu tulikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini daktari mahiri, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Simiyu tambueni, tumepokea fedha zaidi ya bilioni 440 kutoa maji Ziwa Victoria na kusambaza mkoa mzima wa Simiyu. Piga makofi mengi. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa na changamoto ya umeme kukatika, tumeshapokea zaidi ya bilioni 90. Tunajenga substation kubwa ndani ya wilaya ya Bariadi. Changamoto ya umeme inakwenda kufanya nini? Kuisha. Lakini pia tumekuwa na ujenzi wa miundombinu ya elimu kwa maana ya shule za sekondari na shule za msingi. Tumejengewa shule mpya ya wasichana ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 4.3 na mwaka jana tumepokea bilioni 4.1, tunajenga shule ya wavulana Simiyu Boys ndani ya mkoa huu. Pigeni makofi wananzengo. Lakini tumekuwa na fedha za barabara, na kipindi hiki cha mvua kuna baadhi ya changamoto kwenye maeneo, lakini wahakikishie wananchi serikali yenu ipo kazini na inajua na inaendelea kuleta fedha kuboresha miundombinu hiyo. Katika sekta ya afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yamefanyika. Simiyu tuna hospitali ya rufaa, tumepokea vifaa tiba, tuna CT scan. Kina mama na watu wazima walikuwa wanaenda Bugando kupata huduma za afya, sasa wanapata hapa hapa ndani ya mkoa wetu huu. Hiyo imeweza kuokoa nauli na mambo mengine mengi. Lakini katika miradi ya kitaifa tumeona SGR imekamilika, bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika, daraja la Magufuli Kigongo Busisi linakamilika. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa, kazi yenye kuacha alama.